Bwana asifiwe sana. Ni kipindi ambacho tunajifunza neno la Mungu. Nisome moja kwa moja neno la Mungu, sitachukua wakati, nimeshaomba. Somo letu la leo tutakwenda kujifunza, nimekiandika kwamba kichwa cha somo kujitambua kama kijana uliokoka au kujitambua kijana aliyeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kujitambua kama kijana aliyeokoka. Ni muhimu mtu aliyeokoka au kijana aliyeokoka kujitambua ya kuwa yeye ni nani na yeye wokovu alio nao ni wa namna gani, na kujijua kwamba nini kusudi la Mungu katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa namna hiyo, fika sehemu ya kujitambua, utatembea katika dunia hii ukimpendeza Mungu mpaka dakika ya mwisho ambayo Bwana Yesu atarudi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kujitambua ni muhimu kwa kila Mkristo, lakini somo letu linazungumzia kujitambua kwa kijana aliyeokoka. Mungu, ukimtambua Mungu wako na kujitambua wokovu uliobeba, au kwa nini unaitwa umeokoka, kwa nini nasema umeokoka, na nini maana wokovu, na kwa nini unasema namtumikia Mungu. Bwana asifiwe sana. Ukajitambua kwa kiasi hicho kwamba wewe ni nani pia katika huyo Mungu ambayo unamtumikia. Bwana asifiwe sana. Ukajitambua kwamba una nafasi gani mbele za Mungu. Mtu ambaye anafika sehemu ya kujitambua, hakuna kitu kitakachomsumbua. Kwa nini? Anajua anachokitenda, anajua anachokifanya, kwa anatambua anakoelekea, anatambua pia alipo, na anatambua pia ambavyo Mungu anavyotaka atende. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mtu huyo ataishi maisha ambayo yatamfurahisha Mungu daima, kwa sababu hakuna kitakachomsumbua au kumtikisa. Hata kama usumbufu utatokea, lakini haitamtikisa yeye. Kwa nini? Anatambua yeye ni nani na anatambua yupo kwa sababu gani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ndivyo kwa kijana ambayo umeokoka, kijana ambayo umeokoka, ukijitambua kwenye wokovu, ukijitambua katika nafasi uliyo nayo hiyo, ukajitambua kwamba wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukijijua kwamba mimi ni nani, kijana ambaye umeokoka, anazungumza na kijana ambaye umeokoka, sio ambaye hajaokoka, aliyeokoka. Ukafika sehemu ukajitambua kwamba mimi ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Na nina nafasi gani mahali nilipo? Na nikoje? Bwana Yesu asifiwe sana. Kijana huyo akifika sehemu hiyo ataishi maisha matakatifu siku zote za maisha yake, na ataishi maisha ya kumpendeza Mungu siku za ujana wake mpaka dakika za uzee wake, mpaka dakika ambayo unyakuo unakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Nilikuwa nakuelezea habari ya kujitambua. Ili tuelewe vizuri maana ninachokuambia ya kujitambua, fungua nami Luka sura ya 9 mstari wa 18 mstari wa 20. Luka sura ya 9. Luka sura ya 9 nitasoma kuanzia mstari wa 18. Lakini ukifika soma tu. Inasema, ikawa alipokuwa akisali kwa faragha, wanafunzi wake walikuwepo pamoja naye, akawauliza, je, makutano hao wasema ya kuwa mimi ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndio pointi yetu. Narudia hiyo mstari. Ikawa alipokuwa akisali kwa faragha, wanafunzi wake walikuwapo pamoja naye, akawauliza, je, makutano hao wanasema ya kuwa mimi ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unasoma nami hapo, piga mstari kabisa hapa. CJ, piga mstari kabisa hapo ili uendelee kujifunza zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 19, wakajibu wakasema, wengine Yohana Mbatizaji, lakini wengine Eliya, wengine kwamba mmojawapo wa manabii wa kale amefufuka. Akawaambia, na ninyi mwasema ya kwamba mimi ni nani? Petro akajibu akasema, ndiwe Kristo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunasoma andiko hili. Andiko hili ni Yesu mwenyewe ndo anaongea mbele ya wanafunzi wake. Ilifika sehemu ambayo Yesu alitaka ajue kwamba watu wanamjuaje yeye, watu wanamtambuaje yeye.
Watu waliomzunguka wanamjua yeye ya kuwa ni nani katika ulimwengu huu na ni nani katika mazingira yale. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana akawaambia wanafunzi wake haya, alipofika sehemu ambayo kuna utulivu, akawauliza kwamba je, watu wanasema huko mtaani ya kwamba mimi ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio swali ambayo mimi na wewe au wewe utakiwa ujiulize si asubuhi ya leo kwamba wewe ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wewe ni nani? Kijana uliokoka ufike katika eneo la kukaa na kutulia mbele za Mungu na kutafakari na kujiuliza kwamba hivi mimi ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mimi ni nani? Wewe ni nani? Tafakari, jiulize, mimi ni nani? Wewe ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unasema umeokoka. Katika wokovu ulio nao wewe ni nani? Na wokovu ulio nao una nafasi gani katika hiyo wokovu? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jibu utakalopata pale utamwona Mungu katika maisha yako yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama utajua wewe ni nani kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa tunaona kwamba Yesu anapouliza wanafunzi wake sasa wanampa habari ya kwamba kama watu wanavyomjua. Biblia inasema Petro akamwambia, wengine wanasema wewe ni Elia, wengine wanasema wewe ni Yohana Mbatizaji, wengine wanasema ni mmojawapo wa wale manabii, au wengine wanasema ni nabii Yeremia. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake hapo tunapoona Yesu Petro alipojibu, manake kwa majibu yake bado dunia haikumjua Yesu ni nani na anatakiwa afanye nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio kilichowafanya mpaka wakampeleka msalabani, wakamuua afe. Lakini ukiona baada ya kufa ndipo wakatambua kwamba kumbe huyu mtu alikuwa ni wa thamani, sio wa kuuawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini kabla ya yote hawakumjua ni nani, hawakumjua ana nafasi gani, hawakumjua alikuwa anakuja kufanya nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo waliposhindwa kutambua ya kwamba Yesu Kristo ni nani, walishindwa kutambua kwamba Yesu ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai ambaye ameletwa, amekuja duniani kwa ajili ya kila mwanadamu, kwa ajili ya kuwakomboa wote kutoka dhambini. Wao wakashindwa kuelewa kwamba Yesu yupo kwa ajili yao. Na kwa sababu ya kutoelewa, kilichowafanya kutotambua hivyo, kilichowafanya mpaka wakamua, wakampeleka msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Nakwambia hata nao ukishindwa kutambua Yesu ni nani kwako na nafasi yako ni nini, utakuta unamsulubisha Yesu kila siku, kila asubuhi, kila miaka wewe ni wa kumsulubisha Yesu kwa sababu hujajitambua wewe ni nani kwake au yeye ni nani kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Kutojitambua kutaleta madhara makubwa katika maisha ya kila aliyeokoka. Kuto kujitambua, vijana tunasababisha maisha yetu yaharibike, kutojitambua. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kutojitambua kijana inakufanya shetani aweke uharibifu katika maisha yako, kwa sababu kutojitambua itawafanya watu kuchukua vya dunia na kuviingiza makanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa sababu hawatambui nafasi zao, hawajitambui wao ni akina nani, watabaki kuchukua ya ulimwengu, wanaleta huku kanisani, ndio wanatumia kumtumikia Mungu wakijua wako sahihi. Kumbe walishindwa kujitambua. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati ilitakiwa ujitambue ili uchukue vya kanisani upeleke huko ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndivyo kusudi la Mungu katika maisha yako. Sio kwamba tena ukavichukue vya dunia. Yeye alipokuja alichokifanya ni kukutoa wewe katika ulimwengu huu akakupeleka katika ufalme wake. Manake sasa wewe unachofanya, chukua ya ufalme wake, peleka katika ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo kisifa ya huyu mtu ambayo anajitambua yeye ni nani. Ndio maana nakwambia ukishindwa kujitambua au kutokutambua itawafanya watu wengi walete vya dunia wanaingiza makanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kizazi chetu hicho cha vijana kama sisi, vijana ni umri ambao sisi umri tulio nayo ni kipindi ambavyo ni wakati unatakiwa ujitambue kwamba wewe ni nani.
Maana kipindi umri tulio nao, kwa kweli vijana, umri tulio nao sisi, umri zetu hizi ni kipindi ambapo tupo kwenye uchaguzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Upo kipindi ambapo upo kwenye uchaguzi, kama Yesu anaposema mbele kuna njia mbili, ya kuna njia pana na kuna njia nyembamba. Sasa wewe upo njia pana, unachagua uende njia gani, uelekee njia gani? Je, njia hii nyembamba ndio inayokufaa? Je, njia hii pana ndio inayokufaa? Bwana Yesu asifiwe sana. La si sasa, kwa sababu hiyo vijana mkishindwa kujitambua, mtafika mnachagua kupita njia pana kwa sababu mnataka kurahisisha mambo, mnashindwa kupita njia ile ambayo iliwapasa mpite. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndivyo kitu ambavyo kitawaharibu vijana wengi, wanashindwa kujitambua katika nafasi walio nao, wao ni akina nani, na ndio kinawafanya wawe na vitu vya kidunia vingi. Ukiangalia vijana wengi kwa sasa hivi, vitu asilimia wengi wapo kidunia tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wapo kidunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa sababu unakuta unashindwa kutofautisha huyu kaokoka au hajaokoka bado. Bwana asifiwe sana. Akikuta mtu mtaani anaweza akasema huyu hajaokoka, anaweza akakuhesabia ni mtu ambaye hajafanyaje? Hajaokoka. Kwa nini? Hauna tofauti na wale. Kwa nini? Hujajitambua. Kwa hiyo unachukua vya kwao unakuwa nao na wewe. Kwa hiyo unavyoonekana unafanana nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini unachukua vya kwao? Kwa hiyo unapochukua vya kwao lazima ufanane nao. Kivyovyote vile lazima mfanane. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lazima mfanane. Kwa hiyo unakuta hauna tofauti. Hapo kijana wa namna hiyo hujajitambua. Bwana Yesu asifiwe sana. Jitambue, sije mliokoka, jitambue wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Fika sehemu wanakuiga wewe kwamba huyu anastahili, mbona yeye wa kipekee pekee? Sio ndo waige, mbona huyu anavaa hivi? Mbona huyu ananyoa hivi? Mbona huyu kafanya hivi? Wao ndo waone hivi vijana hao waliokoka mbona hao hawahangaiki na mambo tunahangaika na sisi? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini inatokea kwa vijana wengi waliokoka wanafuatilia hayo mambo. Kwa hiyo vitu hivyo ndio wengi wanavyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiwasimamisha sasa hivi vijana hapo kwamba hatutawakuta walionyoa kama vijana mitaani. Hawapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Au wanapovaa huko mtaani hawapo. Wanamna hujajitambua wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Inasababisha paka yaani huko kidunia zaidi. Umevaa vitu vingi ambavyo haikupasi uvae. Bwana Yesu asifiwe sana. Kijana uliokoka ifike ujitambue wewe ni nani. Jitambue kama kijana mmoja kwenye Biblia anaitwa Yusufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Anaitwa Yusufu. Yusufu ni kijana ambayo alijitambua yeye ni nani. Na kujitambua kwake kilimsaidia mpaka afikie kwenye lengo la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Afikie kwenye makusudi ya Mungu. Nini kilichomfanya afikie? Ni kule kujitambua kwake. Kwa hiyo kujitambua kwake kilimfanya ajitenge na dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa mfano kwamba ukifuatilia vizuri Yusufu, vijana mara nyingi tunajifunza sana habari ya Yusufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukianza kufuatilia habari ya Yusufu pale anapoonyesha utofauti na ndugu zake, alikuwa na miaka 17. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa kijana mdogo kabisa, maana yake hakuwa na umri kubwa ambayo sisi hata tumefika. Bwana Yesu asifiwe sana. Miaka 17 mpaka anasimama kwa Farao alikuwa na miaka 30. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana nimekupa mfano wa kijana huyu kwenye Biblia. Hapo ndio vijana tuliookoka tunatakiwa tuwe na sifa hiyo ya Yusufu. Anaanza kujitambua akiwa na miaka 17. Anaanza kujua kwamba yeye ameokoka. Anajijua, anajitambua kwamba yeye ameokoka. Na kwa maana hiyo kila alipokutana ndugu zake na huko na ndugu pamoja na ndugu zake wakichunga huko porini, walipokuwa wanavikuta huko porini, wanakuta labda wengine vijana wa mataifa wanakutana nao huko, wanakuta labda wanakaa sehemu moja kupiga story, wamekutana tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unakuta wanaanza kufanya vitu kwa pamoja, lakini Yusufu akafika sehemu akasema, hii sio, kwa sababu yeye alipojitambua akasema hiki hainifai mimi kijana niliyookoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiki akinifai mimi kijana niliyookoka. Na hiyo ikamsababisha akasema sinyamazi, naenda kwa baba yangu. Baba, watoto wako leo wamefanya hivi na hivi na hivi, hiyo sio kitu kizuri, mimi nilichukia. Kama sisi tumeokoka, kwa nini wao wanafanya hivi? Maana alienda kuwashtaki, hawajafanya vizuri, wamefanya kitu kibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo kijana amejitambua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sio kujichanganya nao, ifike ukikutana nao labda mazingira yanakufanya ukutane nao, lakini uonyeshe utofauti wako wa kwamba wewe ni kijana ambayo uko tofauti na wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Uko tofauti na wao, waone kabisa utofauti wako, sio kujificha jificha. Akajitambua akasema hapana, siwezi, na napeleka kwa baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Usione hao watumishi wa Mungu, wachungaji wetu, wanatamani vijana kama huyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana na kuchunga siku zote anatamani ufikie level hiyo wa kujitambua kwamba mimi ni kijana niliokoka, siwezi nikafanya vitu ambavyo havinifai. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hivyo alipofika jaribu la kuanguka kwenye dhambi, alipata neema mateso paka inamfanya paka wewe kifungoni. Alipokuwepo kwa nani, kwa huyu Potifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikutana na jaribu nzito lingine pia, na nitazungumzia hapo kwa ajili ya kufupisha habari yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tusomee Mwanzo 39:6 mpaka 9 ukifika tusomee kwa haraka twende.
Mwanzo 39:6-9 inasema, akayaacha yote aliyokuwa nayo mkononi mwa Yusufu, wala hakujua habari za kitu chochote chake ila hicho chakula alichokula tu. Naye Yusufu alikuwa mtu mzuri na mwenye uso mzuri. Ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, "Lala nami." Lakini akakataa, akamwambia mke wa bwana wake, "Tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mkononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mkewe. Nifanyeje ubaya huu mkubwa nikamkose Mungu?"
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Tunaona maisha huyu kijana Yusufu, kijana ambaye tunaona habari zake, tunamzungumzia kwamba ni kijana aliyejitambua. Tunaona maisha yake alipopitia mpaka anapofika kwa huyu Potifa. Alipofika kwa Potifa, Biblia inasema alipata kibali ya kipekee sana. Kwa nini? Kwa sababu ya wokovu aliokuwa nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wokovu alio nao ndio wokovu ulio nao hata wewe kijana uliokoka uliopo mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Biblia inasema alipata kibali, akakabidhiwa na huyo bosi wake kila kitu, akamwambia shika wewe, angalia kila kitu, mimi sihusiki, itakuwa tu ukiishiwa kitu au kuna shida niambie tu, mimi nitafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Basi akaendelea vizuri. Biblia inamsifu Yusufu kwamba ni kijana mzuri mwenye uso mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kama wewe kijana ulio hapo kwamba hata wewe ni mzuri tu, ni kijana mzuri tu ambao ndio maana Yesu akakupenda, akakuokoa, akakutoa huko duniani, akakuweka katika ufalme wake kwa sababu tu alivyokuumba yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwanza tunapoona kabisa Yusufu ni kijana aliyejitambua, kwanza sifa anayepewa ni mzuri. Kwa hiyo alikuwa na namna ya kujidai na uzuri wake, ajitambe na uzuri wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio mtu mbaya ambaye labda angedharaulika, ni mtu mzuri kabisa, yuko vizuri, Biblia inamsifu. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye angejitamba na uzuri wake kama labda alivyo na uzuri wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini alitambua kwamba huu uzuri wangu bila Yesu hamna kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu uzuri wangu nikimkosea Mungu unaishia hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kilichomfanya tunaona anapojibu anamwambia hapana. Hilo neno nimependa, hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaambiwa tufanye tendo kama hili, anasema hapana. Alisimama kama mwinjilisti, alitoa sauti ya mwinjilisti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kijana unapokutana na mambo sio kulegalega, mwambie hapana ibilisi, sifanyi mambo kama hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndio sauti ya mtu aliyeokoka, aliye hai, aliyeokolewa, anayetembea katika Kristo. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno hilo hakuna atakayejibu tena. Hata kama atasogea tu, hapa hapana. Hii moto sio ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Akusema mimi siwezi bana kufanya hivyo. Mama, kwa kweli nisamee tu. Hapana. Anasema hapana. Siwezi. Uchafu wako peleka huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kweli kabisa sikuwepo, lakini kama nampata picha kwamba alimwambia hapana, sitaki. Kaa mbali nami. Na ndio maana huyo mama hakuongea kitu chochote, kilichobaki labda amshike. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana aliona hapa hamna namna, nitumie nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tuna sifa vijana, tuna nguvu. Kamtupia kanzu, Nenda na hiyo kanzu, njia nyeupe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Njia nyeupe kwenda kwa Yesu. Hakuna tatizo njia, hakuna nini. Njia nyeupe kwenda kwa Yesu. Baki na hiyo nguo, kama umepungua mavazi chukua hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndiyo sifa yetu vijana tuliokoka, tuna Yesu. Unaogopa nini? Unaanza kuji maneno nini? Mwambie sitaki. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Dhambi inawamaliza vijana wengi kabisa. Tuna mahusiano, mimi najua vijana wengi wa sio hapa tu, na mahusiano na wengi vijana tunajuana vingi. Tulikuwa tukipokea habari vijana fulani unamjua, hey, alianguka bana na nini jambo hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule jamani inauma. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini nini? Eneo hili tu. Kwa nini? Tunatamba na uzuri wetu na ujana wetu, bado miili yetu viko hivi, inakusumbua. Itapita wakati utasinyaa huo mwili utakuwa ambao utamaniki tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Na dhambi ikishaingia anafanya hiyo mwili wako kwani pukutike tu ishi. Alafu kishaisha huna pa kwenda tena. Hiyo uzuri utaitafuta wapi tena? Kwa Yesu kurudi uweni unaona hata shida kurudi tena kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kataa vitu kama hivyo. Tuko pamoja? Tuko pamoja vijana tuliokoka? Tuko pamoja CGM? Ndio vijana tunaowataka. Hatutaki vijana wa kuremba remba, yani mtaani yuko hivi, ukikutana na shida kama hii unaanza kusema ndio mimi. Sema sitaki. Mimi ni kijana ambaye nimeokoka, nimembeba Yesu maishani mwangu, na kwa hivyo siwezi nikajichanganya na mambo kama haya. Sitaki. Mwambie Ibilisi sitaki. Ibilisi sio kumwambia sogea, sogea, mimi bana mimi sitaki. Ibilisi hana utani na wewe. Kwa hiyo ukianza kumwambia bwana, shetani wewe niache tu, mimi sitaki hayo mambo. Huyo unadhani huyu mke wa Potifa ndo alileta hii jambo? Shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sio kumremba remba, mkemee. Biblia inasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sio kujiremba remba, ifike sehemu yani ambayo mpaka watakuogopa hata wa mtaani, wao watakuogopa wa nyumbani kabisa. Huyu vipi huyu, mbona tumuelewi siku hizi? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ifike sehemu unajitenga na vitu kama hivyo. Bwana asifiwe sana. Jitenge, usijikaribishe karibishe. Jitenge. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yeye ndio sifa, ndio kijana aliyokoka. Huyo kama Yusufu anakemea, sitaki, hata kama ni mke wa bwana wake. Alikuwa kijana lena lena tu akisema, hii sasa ndio nafasi nzuri. Nani ataniona? Nani angeujua? Nani angemuona? Lakini je, fikiria angetenda. Angefika Misri, angekuwa mkuu. Tena ndio alikuwa amekaribia hatua moja tu aingie Misri. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu shetani akajitokeza hapa akasema huyu anapokwenda nitakuwa si kitu akifika. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema ili ni muharibu kabisa. Jambo hili la kumharibu ni la namna hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na jambo hilo vijana niwaambie, vijana ambayo hamjaoa, hamjaolewa, vitu hivyo ni vya kuacha kabisa na kuviweka mbali. Biblia inasema hivi, azinie na mwanamke afanye jambo la kuharibu nini? Nafsi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaposhiriki vitu kama hivyo, unaathiri nafsi yako, unaharibu akili yako, unachanganya ubongo wako, unachafuka, unakuta unaharibu hatima ya maisha yako yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unatoka kupona, epuka kabisa, utakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu atakutengenezea mazingira mazuri. Kwani sisi mbona tumepewa sisi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani sisi tumepewa jamani? Haleluya. Huku huku kwa Yesu kulikuwa kuna namna nyingi tungepata, tulikuwa namna nyingi ya kutembea na vitu vingi, lakini tukasema hapana, tunataka inayotoka kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Mungu atakuheshimisha sana. Mungu atajidhihirisha kwa kitu ya namna hiyo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ifike sehemu kijana, yani hausumbuliwi na kitu chochote, unaogopeka. Kama ni kijana wa kiume, mabinti wanakuheshimu, wanakupigia magoti kukusalimia. Jinsi unavyojiweka. Kama ni binti, jiheshimu.
Ifike sehemu vijana wa kiume wakitaka kuja wanaanzaje? Wanaweka kikao, tuingilieje huku? Bwana Yesu asifiwe sana. Tuendeje kwa huyu binti? Tunamsikia ameokoka na ana msimamo ambao tukisimama mbele yake anaweza akatufanya kitu chochote anachotaka. Tuwasikia ameokoka, ameokoka yule. Hamna. Hebu niachieni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakwambia CGM mliokoka, usipotambua eneo hilo, ndio sehemu ambayo shetani anakuinda. Kwa nini? Umri ulio nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Acha nikwambie, maana Roho Mtakatifu anataka nikazie vizuri hapo. Nikitaka kutoka tu inapelekwa huko huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sijui, lakini Mungu anajua kinachoendelea. Yeye anajua. Inawezekana si hatukujui, lakini Mungu anakuona na anakujua vizuri. Inawezekana mimi sijui maisha yako, lakini Mungu anajua. Inawezekana sijui roho yako inawaza nini, lakini Mungu anajua. Unajificha, lakini Mungu anakuona. Hujajificha chochote, uko wazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Epuka, unaharibu maisha yako yote tu. Unaharibu. Unafanya jambo la kuharibu nafsi yako. Na anasema na kutoa heshima, yani Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna namna andiko ile inazungumza vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakosa kuheshimiwa kijana uliokoka. Kwa nini? Kwa ujinga kama huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kama upo, Mungu akusaidie sana leo ubadilike kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ana makusudi na wewe makubwa sana. Sasa usimfanye Mungu agairi kusudi lake kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Ndio CGM ni kama Yusufu. Fike sehemu umejitambua au sumbuki na kitu chochote. Mungu atakubariki, atakuinua, kusudi lake litatimia kwako. Hivi Mungu anaona kwamba akikuangalia, huyu kijana maisha yake najisikia raha ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ajisifu kwamba kwa kijana huyu najisikia raha ndani yake. Hata huyu nikimtumia kwa mapenzi yangu hakika anafaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakika anafaa. Mungu hawezi akakutumia kama wewe huko msafi mbele zake. Na Mungu akae mahali pachafu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haya. Tunaangalia, twende nikupe kidogo kwa haraka kwa ajili ya muda sifa za kijana aliyeokoka. Sifa. Sasa tulikuwa tunaangalia namna kujitambua wewe uliokutambua nafasi yako. Wewe ni nani? Swali la kujiuliza kama Yesu alivyowauliza wanafunzi wake. Petro alipojibu, nilipenda sana Petro alipojibu. Na alipojibu akamwambia kwamba wewe ndio Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Petro alipojua jambo hilo kwa kutambua kwamba Yesu ni nani, Luka elezee vizuri, lakini ukienda Mathayo alipojibu ndio Yesu akamwambia Petro, mwili na damu na nyama hayakukufunulia jambo kama hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini na kwa sababu hiyo nakwambia wewe ndio Petro, na juu ya mwamba huu nitajenga nini? Kanisa langu ambayo malango ya kuzimu atafanyaje? Hayataweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua hiyo malango ya kuzimu yakoje? Maanake kila Petro aliyotakiwa atakapokwenda, kama kuna malango ya kuzimu yalikuwa ametawala pale, lazima yaondoke yenyewe kwa sababu ya nafasi aliyopewa Petro. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa sababu ya nafasi yake ndivyo ilivyo kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukijitambua wewe ni nani, Mungu anaachilia neema hiyo ya kipekee ya kwamba kila utakapokanyaga lazima shetani akukimbie. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haya, sifa ya kijana aliyeokoka. Moja, kuwa mtii. Kuwa mtii. Kuwa mtii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa mtii. Kuwa mtii. Kutii ni kupokea maagizo na kuyatekeleza kama yalivyo, bila kuongeza, bila kupunguza. Unafanya kwa uaminifu kama ulivyoelekezwa, kama ulivyoagizwa. Unafanya, ndiyo maana ya kutii. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Sasa kijana uliokoka, sifa yako ya kwanza uwe mtii. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Uwe mtii. Unapokuwa mtii, hutaacha kutii neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokuwa mtii, hutaacha kutii wazazi wako. Unapokuwa mtii, hutaacha kutii baba na mama. Hutaacha kuwatii wakubwa zako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Twende Petro wa kwanza 5:5 mpaka 7. Msomaji wetu asome kwa haraka haraka. Petro wa kwanza 5 mstari wa 5 hadi 7.
Mstari wa 5 hadi wa 7 inasema, vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee, naam ninyi nyote jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Vivyo hivyo nanyi vijana watiini wazee. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kijana aliyeokoka akajitambua ni lazima awe mtii. Atamtii baba yake mzazi, atamtii mama yake mzazi, atamsikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Sasa vijana ukikaa bila kutii, umheshimu baba, umheshimu mama, utawezaje kumheshimu Mungu? Utawezaje kumtii Mungu? Hao wazazi tuliopewa ni sehemu ya kujifunzia ili pia kuweza kumtumikia nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana ukishindwa kuishi nao, ndio maana Biblia inasema utawezaje kumpenda Mungu ambao umuoni wakati umpendi mtu unayefanyaje? Unayemuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakupa tu mfano wa namna hiyo kwamba utawezaje kumtii hata pia Mungu kama umtii baba yako mzazi. Ndio maana Mungu anawapa wa viongozi mfano wa kwamba anatakiwa awe ameweza kuwatunza wa nyumbani mwake, ndivyo aweze kuwatunza walio nje yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Maanake ni lazima uwe na kijana ambao umeokoka, ni lazima uwe na maisha hiyo ya utii au sifa hiyo ya utii. Biblia inatufundisha watiini wazee. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
CGM mliokoka, upo pamoja nami? Tupo pamoja. Unanielewa vizuri?
Amen.
Uwe mtii. Unakuwa na kiburi kama yani umejileta mwenyewe duniani, kama hamna mtu aliyehusika mpaka wewe uwe hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hey, mzazi akikuonya humsikilizi kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Hey, tumepewa sasa hivi neno moja habari ya Yesu. Anasema Yesu alizidi kuongezeka akikuwa akimpendeza Mungu. Na sasa wewe ni nani usimpendeze baba yako au mama yako? Usimtii, usimsikilize. Wewe ni nani? Kama Yesu alimtii aliyekuwa kama baba yake na mama yake, kama yeye aliwapendeza watu wote, akawaheshimu, akawasikiliza, lakini pia akamsikiliza Mungu akamtii. Wewe ni nani kijana uliokoka? Wewe ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Wewe ni nani? Tii, uwe na utii, uwe na utii. Ukiwa na utii utajua mengi na utasaidika katika maeneo mengi. Kwa nini? Kwa ajili ya kutii na kuheshimu kile unachoambiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Usiishi kama mpagani bana. Wapagani hata kama wasipotii sawa tu, kwa sababu ndivyo Mungu wao alivyo. Yaani ndivyo Mungu wao alivyo, ndivyo shetani anayemtumikia, ndivyo anayetawala, ndivyo alivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini sasa wewe Mungu wako Bwana uwe mtii, mheshimu Mungu wako, mtii. Unapokuwa mtii lazima utii neno la Mungu. Kama neno la Mungu linakufundisha lazima utii na kufanya kama lilivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini si kumtii Mungu tu, mtii baba yako, mtii mama yako, mtii ndugu yako, wakubwa wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wasikilize, wakikuagiza fanya ulichoagizwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hey, ukiambiwa na mzee hapo, labda kesho kijana wewe unatakiwa uje kanisani usafishe eneo hili, maana pachafu bana. Wewe kijana nimekuchagua uje ufanye. Usiseme ah, huyu mzee vipi? Ameniona mimi tu. Mtii. Ni kama mama yako au baba yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Lakini sio kukamtii mtu mwingine kama mtii baba yako nyumbani au mama yako. Kama umeshindwa kuwatii wao, utaweza kuwatii wengine? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mimi leo nakufundisha kijana, wewe uliokoka, sifa yako ya kwanza lazima uwe mtii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama nyumbani wamekushindwa, basi wewe una shida, bado hujaokoka vizuri. Unahitaji usaidiwe ili uokoke vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama upo, tutakuombea leo, utapona kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Sifa ya pili ni lazima awe kielelezo.
Amen.
Sifa ya pili ya kijana aliyeokoka, sifa ya pili ni lazima awe kielelezo. Kuwa kielelezo maana yake ni kuwa mfano wa kuigwa na wengine au wanaokuangalia kwa mazuri, wa kuige kwamba huyu jamaa, huyu kijana mwenzetu huyu yuko vizuri sana, ni vya kujifunza, kuna vitu vya kujifunza kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kijana aliyeokoka, sifa yako uwe kielelezo. Wanapokuona mtaani au walipokuwa wanamuona Yesu duniani, wakuone na wewe uko hivyo hivyo dunia mtaani huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tabia alizokuwa watu wanaziona ndani za Yesu ndivyo waone ndani yako kijana uliokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Usiweke utofauti, utofauti utakuwa umeenda kinyume. Lakini sifa zipo zile ambazo tulikuwa zinapewa Yesu. Kila alipokwenda alitenda mema. Ndivyo na wewe kila utakapokanyaga hakikisha unakwenda vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu wewe unatakiwa uwe kielelezo. Mungu amekuweka uwe nuru kwa mataifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo wanakuangalia, wanajifunza kwako. Na watu mara nyingi wao watu wasiokoka wanatuangalia sana na wanatuongelea sana. Wewe usipojua lakini wanakuongelea. Wewe unaweza usijue lakini wanakuongelea vizuri tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wanakujua wao vizuri, wanakujua. Wewe unajua usijulikane. Lakini kumbe wanakujua vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mimi siku moja pale ninapokaa nikaenda kukutana na kijana mmoja, tukasalimiana. Ilikuwa ni kwa siku ya ushuhudiaji. Tulipokuwa tunaenda tukagonga sehemu moja, ilikuwa ni geti. Huyo kijana akajitokeza. Tukawa tunamshuhudia, akasema mimi ni Muislamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo tulikuwa tunaongea naye. Baadaye akasema mimi nakujua sana vizuri tu. Ananiambia sasa mimi nakujua sana tu, ila jina tu ndo sijuaga, lakini mara nyingi mimi nakutambua, mimi nakujua sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema wewe umenijuaje sasa? Akasema mara nyingi nakuonaga tu mtaani au huku, mara nyingi sio mara ya kwanza kuja hata kushuhudia hapa, mlikujaga kipindi fulani mkiwa hivi. Akasema Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Umeona wanapokujua wao wanakujua. Sio hivyo hata pale siku moja nikakutana na watu wananisalimia, nikasalimia na mjuana na mmoja, alafu alikuwa na mgeni wake. Sasa yule mgeni wakati tunaongea tunasalimiana na yule, baadaye nikasikia akasema hivi huyu ndio Musa. Akasema sasa huyu amejuaje Musa? Manake unachojifunza, manake huyo mwenyeji sasa alikuwa ameshaniongelea kabla mimi sijafika maeneo yale. Bwana Yesu asifiwe sana. Au sijaonana naye. Manake wanakujua vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo lazima uwe na sifa ya kuwa kielelezo. Timotheo wa kwanza sura ya 4:12. Tusomee Timotheo wa kwanza sura ya 4:12.
Inasema, mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi na mwenendo na katika upendo na imani na usafi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu awaye yote asiudharau nini? Ujana wako. Sifa yako ujana wako sio kudharaulika, ni wa kuheshimiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama wakati mwingine pale hauko vizuri, au labda wewe huna uwezo pale, au labda huna kitu chochote, lakini lazima uheshimike. Bwana Yesu asifiwe sana. Heshima ni ya kwako, kwa sababu uliyembeba anastahili nini? Heshima. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa lazima uwe kielelezo, kijana uliokoka. Uwe kielelezo kwa wengine, kwa waaminio na wasioamini. Lazima wajifunze kwako, sio kuwaangamiza. Wajifunze, wamtafute huyu Mungu wako. Waseme yuko wapi Mungu wako huyu? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo kijana uliokoka unapokaa, chukulia mfano unapokaa hivi, ikitokea shida na mtu mgonjwa anahitaji mchungaji aje amwombee, watasema kuna kijana, wewe jiulize tu mwenyewe, kuna kijana yupo hapa ameokoka, tumpelekee, tumuite aje aombee. Wanaweza wakasema hivyo, oh, kwa maisha yako ulivyo tu. Wanaweza wakasema hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi siwezi jua, lakini wewe unajua au Mungu anajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini uwe kielelezo kiasi kwamba akisikia anasema kuna kijana yupo hapa, tumuite, ana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Kitu kingine cha tatu, lazima kijana ajue kukomboa wakati. Ajue kukomboa wakati. Waefeso 5:16. Anasema na kukomboa wakati, kwa maana zama hizi ni za. Bwana Yesu asifiwe sana.
Nyakati tulizo nazo kijana, nikujulishe, ni nyakati za hatari sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nyakati za hatari sana. Kwa hiyo ni lazima ujue kuishi katika nyakati hizi za hatari ili uweze kufika mbinguni, ili uweze kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nyakati hizi ni za uovu. Biblia ndivyo inavyosema, si mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jua ni namna gani niishi ili nisipoteze wakati wangu. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema hivi, mkumbuke muumba wako siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla hazijaja nini? Nyakati za hatari. Sasa kuna kitu niliwahi kuongea na narudia hapo kwamba Biblia inaposema mkumbuke muumba wako siku za ujana wako. Kwa nini anasema ujana? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hapo nakwambia habari ya kukomboa wakati. Sasa ili kukomboa wakati ni hivi kwamba nasema kwamba ujue kwamba kijana, ujana ni wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujana ni wakati. Ujana ni wakati. Tambua hilo ili uweze kukomboa wakati. Ujana ni wakati. Maanake kama ni wakati, Biblia inasema kila majira yana wakati wake. Maanake itapita. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kama ujana ulio nayo ni wakati, utapita. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakuja tu utapita, utaingia nyakati zingine za uzeeni sasa labda huko au utu uzima zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Maana umeshapita ile nyakati ambayo Mungu alikuwa anakuhimiza nikumbuke hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukijua hivyo hutacheza zaidi ya kumtafuta Mungu wako kwa bidii sana ili uweze kumpendeza, ili ikifika nyakati za kuondoka hapo, lazima Mungu ataendelea kuwa pamoja nawe hata mahali unapoelekea, hata mahali unapoendelea kuzidi kwenda mpaka utakapofika sehemu husika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa hivi ni kwamba ukishindwa kukomboa wakati huu ulio nao, ukishindwa kwenda na wakati wako, manake unaweza ukaharibikiwa hapo upo ulipo, ukaharibu maisha yako hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Si yani ninapozungumza ni kama nalenga sana vijana, lakini ni kwa kila aliyeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama mimi nazungumza sana kijana, si je, lakini ni kwa sababu tu Mungu alikuwa anakusudia katika siku yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ni kwa kila Mkristo aliyemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Yote hayo yanakuhusu wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ni lazima ujue kukomboa wakati. Hata kama labda ni mzee, hiyo naye ni wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila jambo ni wakati. Biblia inasema tunasafiri. Maana ipo siku tutaondoka sasa, tutafika tulipokuwa tunasafiri kwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo kanisa la Mungu ni lazima ujue kukomboa wakati. Kwa nini? Zama hizi tulizo ni za uovu. Ibilisi anatenda kazi. Uovu umejaa mwingi. Kila kibaya imejaa, kila kibaya kimefunguliwa. Kwa hiyo wakati huo kanisa ndo uwe serious. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Ndio wakati ambao kanisa la Mungu lisimame katika nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa ukuta wengi hawajui mambo haya. Kwa hiyo unakuta wanapoishi makanisani wanakuwa ni washirika wa Jumapili tu. Mungu umemweka kuwa ni wa Jumapili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu hayuko hivyo. Hayuko hivyo. Anakuhitaji kila wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wengi wamejiwekea utaratibu wa hekima wa kibinadamu. Hekima ulimwengu huu sio hekima ya kimungu, maana hekima itokaye juu haiwezi ikakufundisha namna hiyo. Itakufundisha namna ya kukomboa wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Namna kutembea na Mungu ndiye hekima itokaye juu, ndivyo inavyokufundisha ulenge kwenye kusudi la Mungu, uishi katika maisha ambayo Mungu Furahia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kanisa la Mungu, tupo pamoja, tupo pamoja, tupo pamoja, tupo pamoja. Ifike eneo hilo, unatambua kwamba mimi ni nani. Umejijua, utasumbuka wakati nyakati hazitakusumbua. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini ukiishi pasipo kujua, utakuwa unapelekwa. Ukiambiwa twende hivi, upo. Twende kulia, upo. Turudi nyuma, upo. Hapana. Mtu aliyejitambua akiambiwa hivi, akiangalia, hapana, mimi kwangu ni kwenda mbele, maana Kristo ninayemtumaini yupo mbele yangu, yupo siku zote mbele yangu, ananiongoza nifike kwa Baba. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hey, sasa kwa nini wakubabaishe? Kwa nini ulimwengu kubabaishe babaishe? Ni kwa sababu hujajitambua. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nimalizie hivi. Utasoma mwenyewe Wathesalonike sura ya kwanza mstari wa 4 kuanzia mstari wa kwanza hadi 12. Maneno marefu sitasoma, lakini ukasome. Ina maneno mazuri. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 1 mpaka 12. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, nimalizie kwa mambo haya machache. Mambo yanayoweza kuathiri tabia au dhamana ya kijana, yanaharibu kabisa udhamana yote ya kijana. Mambo ambayo yanaweza kuharibu kijana aliyeokoka, yakamharibu kabisa, yakampoteza, akawa ni mtu ovyo asiyethamanika. Mambo haya ni hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yako machache, namalizia kwa haraka. Jambo la kwanza, kutotii. Kutotii kinaharibu maisha ya kijana. Nini? Atakosa hata kuheshimika, atakuwa ni mtu wa kusemwa vibaya tu. Yule ukimwelekeza aelekeki, yani aelezeki hata, yani hatamani hata umwambie kitu, mwache tu. Kutotii yanaharibu maisha yako, thamani ya maisha yako wewe kijana, yanaharibu ndoto zako, yanaharibu kusudi la Mungu maishani mwako, yanakuondoa ile heshima Mungu aliyekuvika, yanaharibu, yanateketeza. Kutotii. Kuna maana nimekuambia lazima kijana uwe mtii. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uwe mtii, lazima uwe mtii. Tuko pamoja? Kutotii inaharibu picha ya maisha yako, inaharibu kusudi la Mungu katika maisha yako. Kwa nini? Ukikosa kutii hata neno la Mungu utashindwa kutii. Utashindwa. Utashindwa, nakwambia utashindwa. Ukikosa utii utashindwa, utaenda mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu huna vitu vyote hivyo. Mungu lazima akwambie fanya hivi. Sasa ukishindwa kutii ile Mungu anachokwambia, unaharibu maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaharibu thamani yote ya maisha yako ya ujana. Unateketeza kabisa wewe mwenyewe binafsi kwa kukosa tu utii. Tuko pamoja? Kitu cha pili, jambo la pili ni kutompenda Mungu na kumcha yeye kikamilifu. Kutompenda Mungu na kutomcha yeye kikamilifu. Hiyo tu kutompenda Mungu, unajipenda au unapenda vitu vya dunia hii kuliko kumpenda Mungu. Na Mungu anasema msipende dunia hii wala mambo yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo upendo wako ni kuweka kwa Mungu asilimia zote, upendo wako. Tuko pamoja? Ukikosa kumpenda Mungu unaharibu maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tuko pamoja? Jambo la tatu, vijana waliokoka, kitu ambayo inaweza kuharibu maisha yako. Jambo la tatu ni kupuuzia ushauri ya wakubwa, watu waliokutangulia. Biblia inasema ya kwamba jifunzeni kwa hao waliofanyaje? Aliowatangulia. Wapo watu wamekutangulia wewe kijana. Kuna watu wamekuwa kijana wewe kabla hata hujazaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ambaye aliwahi kusimama katika nafasi ya umri ulio nao kabla wewe hujafika hapo. Kwa hiyo huyo ni kuhitaji ushauri kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa vitu vinavyoharibu vijana wengi, wanashindwa kusikiliza ushauri ya watu wazima. Labda wazazi wao, labda ndugu zao, labda dada zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Anashindwa kusikiliza. Hiyo imewamaliza pia wengi, wanashindwa kusikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hakuna anayejua, hata wewe hujui yote, lazima usikilize ili ujue. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa vijana wengi ukawashauri hata hapa, Lazima mgombane. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mmemkuta amefanya vibaya, mwambie usifanye hivyo, nakushauri usirudie. Kwani wewe ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo jambo unalosema kwani wewe ni nani, ndio unaharibu maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hey, ukiniambia kwani wewe ni nani, lakini nikikujibu mimi ni mtumishi wa Mungu, utaniambiaje? Ndio kunidharau, hebu toka hapa bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nakwambia kijana uliokoka, usisahau ushauri wa wakubwa. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kitu kingine ambayo inaharibu maisha ya kijana, dhambi. Dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhambi ni kitu kibaya, inaharibu maisha yako. Dhambi sio kitu kizuri kwako. Usione tu anakukaribia kukaribia, hapana. Na anakutafuta. Biblia inamwambia Kaini kwamba dhambi ipo mlangoni mwako inakuotea. Maana ilikuwa inamtafuta. Lakini anaambiwa inakupasa ushinde. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhambi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kijana, epuka maisha ya dhambi. Epuka kabisa. Paulo anamwambia kijana wake Timotheo, ikimbie dhambi hii. Kimbia, achana naye dhambi. Ikimbie, hata wakati mwingine kimbia kabisa, hata kama wakuone wewe mjinga kabisa. Hata wakuone wewe hufai kabisa. Hata wakuone wewe watu waongee tu, lakini wewe kataa. Dhambi sio sehemu yangu. Mimi sio kutenda dhambi. Yesu alishaniokoa. Kwa nini nitende dhambi tena? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Acha dhambi. Kemea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ishi maisha matakatifu. Dhambi ni uchafu mbele za Mungu. Dhambi ni uasi. Wewe ni nani umwasi Mungu? Haleluya. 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 Naongea na kanisa la Kristo Yesu. Naongea na kanisa la Mungu. Mungu hataki dhambi kwako. Ulishatubu, kwa nini warudie? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wakati mwingine Biblia inasema mmeshaacha mambo ya zamani. Ya nini mkiyarudia rudia tena ya nini? Kwa nini mnayarudia? Acha naye, so umeshaikimbia, umeshaikataa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Kanisa la Mungu, dhambi ikiwepo hapo sio kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nasi watumishi wa Mungu tunakataa dhambi makanisani. Tunakataa dhambi juu ya watu waliokoka. Tunakataa dhambi juu ya vijana wetu. Tunakataa, hatutaki. Na lazima tukwambie acha dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhambi inaharibu maisha yako. Dhambi, na Mungu hapendi. Mungu anachukia sana anapokuona unatenda dhambi. Dhambi aina yote. Biblia inasema kila lisilo la haki ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nasema yote hayo tunajifunza na tunafundisha na tunasema neno la Mungu kwa kanisa lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mtu yoyote, si kwa kijana tu, kwa mtu yoyote, kwa mtu yoyote, acha dhambi. Dhambi sio rafiki yako, ni adui. Dhambi ni adui yako. Dhambi ndio inayekumaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ifike sehemu umejitambua kwamba dhambi, mimi sihusiki na dhambi kabisa, wala sifai kushiriki dhambi aina yote. Mimi nimeokoka, nina Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Hey! Dhambi sio rafiki yako, ni adui. Kwa nini umbembeleze bembeleze? Kwa nini uishike mkono uambatane naye? Kwa nini uishi naye jirani? Kataa. Shetani anajaribu kukuletea kila siku majaribu hii tende dhambi tu. Majaribu yote anakufanya tu utende dhambi. Ndio lengo lake, hana lengo lingine. Anakujaribu zote, analeta wengine wanakukwaza, wengine wanakutokana, wengine wanakupiga, lakini yote ili wewe utende dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe mwana wa Mungu, kataa kutenda dhambi. Dhambi aina yoyote. Dhambi inakufanya ukose mbingu. Dhambi inakufanya umkose Mungu. Dhambi inakufanya Mungu aondoke kwako. Dhambi inafanya Mungu akae mbali nawe. Kijana uliokoka, Ukitaka ujana wako uheshimiwe, epuka maisha ya dhambi. Usiwe kijana wa kuanguka leo na kuinuka kesho. Usiwe kijana wa kutubu leo na kuanguka kesho. Ujulikane upo njia yupi. Usikanyage huku na huku. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama imekushinda kwa Yesu, basi kanyaga huko huko kwa shetani, nenda moja kwa moja kuliko kuchanganya changanya, kwa sababu unazidi kuhatarisha maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sijui mnanielewa vizuri? Sijui mnanielewa vizuri? Epuka maisha ya dhambi. Dhambi ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wakati tunaendelea kutafakari hivyo, tumejifunza neno la Mungu, kujitambua kama kijana uliokoka, lakini pia kama Mkristo wa Yesu uliokoka, uliotubu dhambi zako. Wewe unajua, jiulize wewe ni nani? Hivi unajua wewe ni nani? Jiulize, ujijue wewe ni nani, na una nafasi gani mbele za huyo Mungu wako ambao unamfuata, umechagua kuwa upande wake. Jiulize, hiyo ni swali ambayo Yesu naye aliwauliza wanafunzi wake. Alitaka wajue tu yeye ni nani. Na Petro alipojua, Yesu alimwambia, kwa jambo hili hakika ufalme wa Mungu utakaa ndani yako daima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unatamani ufalme wa Mungu ukae ndani yako daima, tambua wewe ni nani. Tambua wewe ni nani. Tumeona sifa ya Wakristo ilivyo. Tumeona sifa ya Wakristo ilivyo. Tukamalizia na jambo la mwisho, dhambi. Wewe uliyeokoka, dhambi ni ya kukataa kabisa. Usishiriki dhambi yoyote inakufanya umkosee Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu yeye anakujua kuliko mtu yeyote anapokujua. Mungu anajua maisha yako ni matakatifu au yamejaa dhambi. Mungu ndiye anayejua. Asubuhi ya leo usikubali kuondoka bila kutengeneza na huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana hata hao wenye dhambi Mungu anawaletea neno lake ili wapate kugeuka na kutubu na kuziacha njia zao. Kama upo, usiache kutubu dhambi zako zote ulizo nazo. Yesu yupo aliyekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zako. Yesu alimwaga damu yake kwa ajili ya dhambi zako. Hakumwaga kwa ajili yake, kwa ajili ya kwako wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusimame. Tusimame kanisa la Mungu. Tafakari vizuri. Wewe ndio unayejijua kuliko mtu yeyote. Dhambi haiko maishani mwako. Je, unatambua wewe ni nani? Je, unaelewa wewe ni nani? Wewe ndio unayeweza kutafakari na kujua wewe ni nani. Wewe mwenyewe ndio unayejijua. Moyo wako umejaa nini? Moyo wako umeweka nini? Moyo wako umemweka Mungu au umeiweka dunia hii, au umeweka dhambi ndani ya moyo wako? Wewe ndio unayejua. Mrejee Mungu wako, mwangalie Mungu wako. Yeye anaweza akakusamehe, yeye anaweza akakutengeneza, yeye anaweza akakurekebisha ukawa salama kabisa. Kijana, ukasimama katika nafasi yako. Yeye Mungu anaweza akakurekebisha. Funga macho yako, mtafakari Mungu. Usimwangalie mtu yeyote wakati huu. Mungu yupo kwa ajili ya kuwasaidia wote ambao wanahitaji msaada wake asubuhi na mchana huu wa leo. Mtafakari Mungu wako uliye naye, mjue, mtafute yeye ni nani kwako na amekupa nafasi gani, amekupa ujitambue kwamba wewe ni nani. Tafakari yeye, tafakari yeye, tafakari yeye, tafakari yeye, katika jina la Yesu Kristo. Nasema asante Bwana kwa neno lako hili ambalo umeachilia ndani ya watoto wako katika kanisa lako. Tunarudisha sifa na utukufu. Asante Mungu, endelea Roho Mtakatifu tuhudumie sasa katika mahitaji yote ambayo neno lako limetugusa katika jina la Yesu Kristo. Mungu wetu uliye hai, kama yupo mtu ambayo amesikia neno hili lakini anasema mimi haya maisha ya wokovu sijawahi kupata na sina kabisa, na inawezekana unayo lakini unaona kwamba hayajakaa vizuri, njoo mbele. Yesu yupo mahali hapa kwa ajili ya kukutengeneza. Kama yupo mtu ambaye anahitaji Mungu atengeneze maisha yake, yaani mwingine ambayo anajua mimi ni mwenye dhambi, nina dhambi, nataka Mungu anisamee, njoo mbele, njoo mbele. Mungu yupo mahali hapa kwa ajili ya kukuhudumia na kukusaidia katika hali yoyote uliye nayo. Usiogope, usiwe na mashaka yoyote.